Basi tunakuja kwa wanandoa kwa haraka haraka tu, sawa? Kwa haraka haraka. Aya, shika tu maiki, shika tu maiki, wala usihofu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Unaitwa nani?
Naitwa Kevin Mpanda.
Ehe, Kevin.
Yeah. Ni mwanandoa, ni mwanandoa.
Unajisikiaje siku ya leo? Ndio, tunaelewa Kevin. Mara ya kwanza umemwona Magdalena ilikuwa wapi?
Nilimwona hapa kanisani.
Ah, safi kabisa. Haya Kevin, basi mpe nani Nixon. Kwa hiyo ulimuona kanisani.
Ndio.
Alikuwa anaimba kwaya? Ah, alikuwa kwenye kwaya?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Jiandae kwa neno la shukrani kwa niaba ya wenzako wote.
Sawa.
Ah, jamani, kwa hiyo kuimba kwaya dili, si unaona? Asante. Haya, Nixon. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Umefurahi siku ya leo kabisa kuwa na Priska.
Nimefurahi sana kabisa. Ndio.
Unakumbuka mlikutana wapi kwa mara ya kwanza?
Mara ya kwanza tulikutana kanisani Tegeta.
Oh. Kwa hiyo Priska alivamia huku na wewe ukahamia huku moja kwa moja.
Ndio.
Ah. Basi mpe mic Priska. Priska. Hali ya milele amina. Swali moja tu kwako. Nixon alikuwa analipa zaka? Ai, ai, ai. Makofi mazito kwake jamani. Bibi harusi amesema ukweli, lakini kuanzia sasa atalipa, si ndio eh? Utamsimamia. Asante. Haya, mpatie ili sifa.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwanza tunamshukuru baba yetu aliyetufundisha mafundisho, ametufundisha vizuri, tutamkumbuka.
Aha. Ndio. Aha.
Tutawakumbuka pia na wanandoa wenzangu hapa.
Okay.
Asanteni.
Ah, Elisifa usikae kwanza. Kati ya wanandoa wote yupi alikuwa mtundu kuliko wote? Ah.
Kelvin.
Kevin na Magdalena eh? Haya.
Magdalena, mkewe sio mtundu, mmewe.
Ah, Kevin ndio zaidi. Haya, mpe Joseph Masmaiki. Eh, milele amina.
Napenda kusema kwamba nafurahi kufunga ndoa kwa siku ya leo.
Ehe. Uko safi. Haya bwana. Asante, mpe Margaret mic hapo. Margaret.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunamshukuru Baba Paroko kwa kutufundisha ndoa kwa siku ya leo.
Ehe.
Basi ndio nawapenda sana.
Asante. Manuel.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi niseme tu nitoe pongezi kwa baba paroko kwa mafundisho aliyotufundisha na ndoa iliyohitimishwa, maana hii ni sherehe kubwa siku ya leo, na nawapongeza waumini wote pamoja na wanakwaya nyuma huku, wametufanyia kitu kizuri.
Eh. Ehe. Ndio. Eh. Ehe.
Shukrani jamani, asanteni sana.
Safi, makofi mazito kwao. Upendo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Napenda kumpongeza Baba Paroko kwa kutuwezesha siku ya leo.
Aha. Hivi Upendo, nikuulize, kwenye mafundisho alikuwa sio mkali
Hapana.
kabisa, hata mkichelewa?
Kichelewa na kwa mkali kidogo.
Ah. Aya, ehe. Emmanuel.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Napenda kumshukuru Baba Paroko, kamati tendaji na waumini wote wa hii parokia St. Gaspari.
Ehe.
Kwangu mimi na wengine nimeona ni nafasi nzuri sana. Nilikuwa naishi kwenye uzinzi ambao tunatenda dhambi mara kwa mara.
Saizi umekubali. Safi sana. Asante. Haya, Maria, wajisikiaje siku ya leo?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Najisikia vizuri, sijawahi kuona sherehe nzuri kama hii.
Sana eh? Wow.
Napenda kumshukuru Baba Paroko.
Okay. Safi kabisa. George,
Yes.
karibu sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Nashukuru, asante.
Natumaini umefurahi sana.
Vibaya sana. Na pia sijategemea kama Ingekuwepo mambo kama haya ambayo tulikuwa tumefanyiwa na mzazi wetu Baba Paroko.
Kabisa. Ah, safi kabisa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukamilishia mambo yetu pamoja na wanandoa wenzangu.
Ndio. Naam. Ndio.
Pili, napenda kumshukuru mkuu wa shirika kwa kuweza kufika katika sherehe yetu pamoja na sherehe ya Mtakatifu Gaspari.
Washirika. Ehe. Safi.
Napenda pia kutoa shukrani kwa kiongozi wetu Baba Paroko kwa kuweza kusimamia kwa kila mambo yote ambayo alikuwa ametufanyia kuanzia mafundisho mpaka ndoa.
Naam. Ndio. Ndio.
Napenda kushukuru uongozi wote wa Mtakatifu Gaspari pamoja na wanakwaya pamoja na wana wote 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 wote, kila mmoja.
Ya. Ndio. Kila mmoja.
Na pia napenda kuwashukuru wote wageni waalikwa, wakubwa na wadogo.
Asante.
Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana George, asante. Haya, Filomena.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Napenda kumshukuru Baba Paroko kwa muda wake aliotupa kutufundisha mafundisho na kutusimamia mpaka tumefika siku hii ya leo kufunga ndoa.
Aha.
Abarikiwe sana, pamoja na kamati tendaji ya maandalizi ya sherehe yetu, wanakwaya na watoto waliotuburudisha.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Amen. Haya, Almachius. Unajisikiaje kwanza siku ya leo Almachius?
Naona nimeng'aa yani.
Au sio? Mambo ya tambarare.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yaani ni sasa na dereva alikuwa amekosa leseni.
Ehe. Au sio? Haya. Hongera sana sana sana.
Nashukuru sana.
Ehe.
Kiufupi ni kwamba namshukuru Baba Paroko na mgeni mheshimiwa pamoja na kwaya, jumuiya na walioweza kuhudhuria hapa.
Ndio. Aha.
Cha zaidi sina, ila nashukuru sana.
Asante. Basi jamani, makofi mazito kwa wanandoa wetu. Wale wote ambao wanasherehekea siku ya leo, mzazi kwa niaba ya batizwa, tumepata mwakilishi kutoka kwa ndugu zetu hawa Damu Azizi, na vile vile wanandoa tumemsikiliza kila mmoja na kila mmoja anaonyesha furaha yake kubwa sana. Sasa mwenyekiti kamati tendaji, karibu uzungumze, alafu mkaribishe baba paroko ili atoe zawadi. Mwenyekiti kamati tendaji, tafadhali karibu.
MC, kabla ya mwenyekiti, ujumbe upi ambao umekufurahisha sana kwa wa maharusi?
Naam. I say katika wote,
Aha. Aha. Ndio.
yani wote, amenifurahisha yule aliyeongea ukweli kwamba jamaa alikuwa hatoi zaka.
Aha.
Kuanzia sasa nitamsimamia.
Asante, shukuru.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Baba Paroko na mapadri wengine mlioko hapa, waheshimiwa watawa wa kike, wa kiume na kike, wanaparokia wote, tumsifu Yesu Kristo tena. Basi napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa baraka ya kuwa na sherehe nyingine ya St. Gaspari. Pia napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya kamati tendaji kumshukuru mgeni rasmi. Ni yuko busy, ana majukumu makubwa, lakini ameweza kuja kubariki sherehe yetu. Tunakushukuru sana baba. Tunamshukuru sana baba paroko kwa uongozi wake mzuri ambao umewezesha hii sherehe ikafanana kama mnavyoiona. Asante sana baba paroko. Napenda pia kuchukua nafasi hii kushukuru kamati ambayo imesimamia sherehe ya ushemasi na sherehe hii pamoja na Watoto Day. Watoto Day ilikuwa ndani ya kamati hii. Naomba mwenyekiti na kamati yote, naomba msimame mpungie wanaparokia. Pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru maharusi na wasimamizi wao. Kama alivyosema baba paroko, walialikwa wengi kwenye hii kubariki ndoa zao, wakajitokeza 10, na hao 10 bado hawakuweza kuanza hii safari na kuikamilisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana kwa haya maisha mapya mlioanza na Yesu, maisha mapya mlikuwa hamna Yesu. Kama alivyosema, mlikuwa madereva, Lakini hamna leseni. Leo mna leseni. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu atakuwa katikati yenu, atawalinda na atawabariki. Pia napenda kuwashukuru wanakwaya, wamechangamsha ibada yetu kanisani na hata hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Basi napenda pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru wanaparokia wote kwa ujumla. Mnavyoona shughuli yote hii ni nyie wenyewe mmechangia. Mmechangia, kuna kila mmoja wetu amechangia kwa namna moja au nyingine, lakini kuna ambao pia walijitoa zaidi. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunawashukuru. Naomba msichoke kumtolea Mungu. Yeah. Kwa hiyo nawashukuru kwa ushirikiano wenu mliotuonyesha na kwa kujitoa kwenu. Na mimi binafsi huwa naamini kumtolea Mungu, Mungu ni mwaminifu, ana namna ya kuturudishia kila tunapomtolea. Naweza kumtolea binadamu tena ukafanya jambo kubwa sana, lakini akasahau. Siku una shida unakwenda kwake, inabidi ujieleze, na saa nyingine wala hakusaidii, lakini Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo naomba wanaparokia msichoke kumtolea Mungu, kwa kuna baraka nyingi. Na napenda pia nichukue nafasi hii kuwakumbusha majukumu ambayo yako mbele yetu kuanzia wiki ile nyingine tarehe 29 kuna Popular Mission, kuna maandalizi ya Popular Mission. Baba Paroko alishatueleza na mwakilishi wa shirika la Vincent alikuja akatueleza Popular Mission ilivyo kitu kizuri kiroho na ambavyo inaweza ikaleta mabadiliko makubwa kiroho kwenye parokia yetu. Kwa hiyo naomba ushiriki, naomba mshiriki vizuri katika maandalizi na mshiriki vizuri katika ile wiki ya Popular Mission. Na jukumu lingine kubwa mbele yetu ni mavuno jimbo. Nafikiri bado hayajachanganya, lakini tuko ukingoni. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwakumbusha ahadi zetu tulizoweka kwa ajili ya mavuno jimbo, tuanze kuzifanyia kazi. Kama nilivyosema, usichoke kumtolea Mungu. Mungu ni mwaminifu. Pia napenda basi ninapomalizia kuwapongeza wote kwa kuweza kushiriki. Mimi ninaamini hii ni sehemu ya sadaka, mngeweza mkatoa michango yenu wala msije hapa. Najua parokia yetu ni watu wenye uwezo, wanaweza kula, wanaweza wakanywa, lakini mmetenga muda wenu kwa upendo kuja kushiriki. Kwa hiyo nawashukuru na nawapongeza sana. Kabla sijamkaribisha baba paroko, kuna tukio lingine, kwa hiyo naomba nikukaribishe baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi mazito kwa mwenyekiti, makofi mazito sana kwa mwenyekiti tafadhali.